Kuna wanaume hawaridhiki mpaka wazini jirani zao. Kuna wanawake hawaridhiki mpaka wawaibe waume wa wenzao. Jirani anamwiba mume hapa. Kipi alichofuatia mume? Si kwamba wewe si mzuri, wewe kakuweka ndani kwa kuwa mzuri kuliko yule. Sasa na yule kwa nini akamchukua? Kwa sababu kuna mambo anakutizama we jirani yako ndo mlokoweko karibu hapo. Na mzinifu jirani ni mbaya sana. Mtu akimzini jirani yake au akiziniwa na jirani yake, basi uzito wake ni sawa sawa na kuzini na watu 10 kwa mtu mmoja. Jinsi jirani alivyokuwa na fadhila, jinsi jirani alivyokuwa na mapenzi. Leo watu wanapenda, anasema tuko karibu hapa, nikimtoa hapa niingia hapa, imekwisha. Imekwisha. Na mtu anajisifu, nishamchukua mume, una nini? Nishamchukua. Akakushinda. Kwani na wewe uko hapa hapa na mimi niko hapa hapa. Kwa nini akanitakamie? Kwa kuwa muhuni. Ndio maana akakutaka wewe, kwa kuwa muhuni. Jibu basi. Kipi kilichomvutia kwangu? Mtu asema kilichomvutia kwangu kipi? Uhuni ndio kilichomvutia. Si unatoka na macho ya mbwa koko? Na wakati mwingine ujiseme na wewe mwenyewe mwanamke, kipi kilichomsababisha mume wangu ende nje? Mchache wa kujipamba, uheke umekuwa mkubwa, hukai ndani. Mwanamke akiwa mchache wa kujipamba, ndoa haina utamu. Hajipambi mpaka shughuli ya dada yake. Kwa shughuli za dada yao watu kila mmoja yuko barazani, huyu kaeka hina, ana shughuli ya dada yake, ndio watu wanatia hina. Hi. Wewe huweki hina mpaka shughuli ya dada yako. Bas kuna wanawake hodari kwa shughuli, lakini kwa shughuli za ndani hakuna, za nje oh, kila wakati kajipamba yeye huyu, lakini mumewe hajipambi mbele ya mume. Na watoto nitafanya nini? Ukijipamba wanakupambua hawa. Mbona siku ya shughuli hawakupambui? Na, sitaki mchezo. Asiniguse mtu akaja akaniharibia hina yangu ya harusi. Inatajwa hivyo hivyo, hina yangu ya harusi. Nimeona mtoto haya. Lakini husikii kelele ya sitaki mchezo, hina baba yenu ye. Thubutu. Ipo hiyo hina baba. Ipo hiyo hina baba. Iko labda hina kibaba, lakini hina baba haipo. Mchezo ni